Leaders in that particular county will have a sit down with that county to resolve the current issues.
Kwingineko, ipo haja ya kuziunganisha taasisi zote za serikali zinazosimamia hazina za kufadhili elimu ya juu hapa nchini ili kuhakikisha matumizi bora ya fedha, uadilifu, mwingiliano, kuwe na mwingiliano ufaao. Pendekezo hilo limo kwenye ripoti ya jopokazi linaloangazia mageuzi ya elimu nchini, ambayo miongoni mwa masuala mengine jopokazi hilo linapendekeza hazina ya elimu, kwa mfano ile hazina ya mikopo ya elimu ya juu yani HELB, hazina ya vyuo vikuu na hazina ya elimu ya ufundi na vyuo vya anwani yani TVET zijumuishwe na kuwa hazina moja ambayo itakayopewa jina ambalo litakalokuwa ni tofauti. Aidha, jopokazi hilo inapendekeza kwamba kubuniwe kwa hazina hiyo mpya kutazitatiza hazina zilizopo hivi sasa nchini chini ya hazina hiyo kuu na kugeuzwa kuwa idara kwenye hazina hiyo. Mwanahabari mwenzangu Shadrack Miti na taarifa zaidi.
Elimu ya juu nchini hufadhiliwa na serikali kupitia hazina ya mikopo ya elimu ya juu, hazina ya vyuo vikuu, hazina ya vyuo anuwai na vya ufundi, wazazi au wahisani binafsi. Hazina za serikali zimejikita katika sheria tatu tofauti ikiwemo sheria ya vyuo vikuu ya mwaka 2012, sheria ya vyuo anuwai na elimu ya ufundi ya mwaka 2013 na sheria ya hazina ya mikopo ya elimu ya juu. Hata hivyo, kumekuwepo na madai kwamba utekelezaji wa mipangilio yote inayofungamana na hazina hizo imekumbwa na vikwazo kutokana na ukosefu wa mwelekeo ufaao. Na ili kuleta mwingiliano unaostahili, jopo kazi linaloangazia mageuzi ya elimu nchini linapendekeza hazina hizo zote ziunganishwe ili kubuni hazina kuu itakayozihusisha hazina zote tatu zilizopo. Iwapo hilo litafanyika, basi maafisa wakuu watendaji wa hazina ya HELB, hazina ya vyuo vikuu na ile ya vyuo anuwai watapewa majukumu mapya ya kufanya kazi kama wakuu wa idara, kwani hazina wanazosimamia kwa sasa zitageuzwa kuwa idara chini ya hazina kuu ya kuwaratibu, kuwasajili na kuwafadhili wanafunzi katika vyuo vikuu vya kati na vile vya ufundi, yani Tertiary Education Placement and Funding Board. Pendekezo hili limechangiwa pakubwa na haja ya kuwepo kwa mwingiliano na utaratibu thabiti kwenye utendakazi kwenye sekta ya elimu ya juu, hasa suala la matumizi ya fedha. Aidha, ripoti hiyo imekosoa usimamizi wa vyuo anuwai humu nchini ikilinganishwa na mataifa ya nje yanayosemekana kuwa na utaratibu mwafaka wa kusimamia sekta hiyo. Kuu zaidi kwenye pendekezo hilo ni kwamba pawepo sheria endelevu itakayohakikisha utendakazi wa idara zote pasi na kuzua mikanganyiko katika majukumu na utendakazi wa kila taasisi. Aidha, ripoti hiyo inapendekeza kuwepo kwa sheria na kanuni thabiti zitakazohakikisha utekelezaji kamili wa sheria ya vyuo vikuu kwa uwazi na uadilifu. Iwapo mapendekezo hayo yatakubaliwa na kutekelezwa, idara ya elimu ya vyuo anuwai inatarajiwa kufaidika zaidi, hasa baada ya kubainika kwamba sheria iliyopo sasa haijaipa sekta hiyo uzito unaohitajika. Shadrack Miti, KTN News.
Naendelea kutazama taarifa za KTN leo.